Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
E bwana, kijana mmoja pale katika namba yetu ya WhatsApp katuma jumbe fupi akasema, inakuwaje wadau, niko na hii si ya kusahau. Na sisi ni nani bosi wangu, tusimtafute kupitia simu atupe stori yake tufe.
Mlete.
Johnny Eravuna. Andika pale God's favor. Bro, by the way, what's your take on people who write statuses katika WhatsApp? Oya.
Oya.
John, inakuwaje bro?
Yes. Poa brother.
Billy mi hapa hivi na Mbaruk Mwalimu, tukupigia simu kutoka Radio 47.
Nakupata vyema poa.
Tunaongea na nani kutoka wapi?
Leo niko Kitale mati.
Mhm. Unajihusisha na nini pale bro?
Bro bana, kuna story mimi nipata wanazei sasa mpaka saa hizi brother.
Mhm.
Nilikuwa toka Tao bana, unajua mimi nakuwa hapa stage Tao.
Mwaka gani, siku gani, ilikuwaje?
Miaka 3 imeisha hivi.
Mhm.
Nimetoka Tao pale hivi hustle ni kawaida.
Mhm.
Nimepita mahali fulani Mashibu tuko mahali panaitwa Bondeni.
Mhm.
Nikapita karibu na kanisa Catholic hapo nyuma, nikaenda Matisi.
Naam.
Naam.
Mhm.
Bro, nikakutana na vijana wawili hivi,
Mm.
wakaniangalia, mimi nikawaangalia.
Mhm.
Mhm.
Bro, sikuenda mbali na wao kufika mbali,
Naam.
wakanirudia nyuma, wakaniambia ulikuwa unatuangaliaje?
Mhm.
Nikamwambia nyinyi si mko shughuli yenu, mimi niko shughuli zangu.
Mm.
Bro bana, naambiwa bana, nilikanyagwa brother, nilikanyagwa na watu wanapita hapo, imagine wanasema, ananiambia wana jamaa wananibia.
Eh.
Jamaa watu wananipita wanasema tu jamaa pako na demu hapo mahali, wanasema tu jamaa kwa na demu yetu.
Mm.
Bro, mpaka saizi wana kitu wana hata mpaka saizi sijaisahau mpaka saizi kwa maisha yangu.
3 years ago.
3 years ago wana bili.
Na walikuwa wako na umri gani?
Tuvijenzi tu wana tudogo bana. Sasa unajua walikuwa tuwili na kademu.
Mm.
Sasa unatumia kademu bana. Sasa ukipita pale mahali kademu kamsema kando hivi na huku mahali unapigwa, unakanyagwa na huko wanakupurugua kwa mfuko.
Bro, Gen Z wawili wamekupiga.
Hey,
Wamekulemea?
bana bili wamenilemea brother.
Bro, kwani huku wapiga?
Bwana sasa uko peke yako bwana, na wewe barabara wanajua sasa ni masaa kama hii wana watu wapite huko wengi. Mimi nikasema acha nimejijaza acha nipite huko bwana. Niliona vitu sijaiona.
Wakakuibia nini?
Ni simu tu alichukua katululuka itel, lakini nilikuwa na doo kwa mfuko ka nimeweka aka mfuko kadogo ka jeans yako wako, hiyo ndio kuiona.
Ulikuwa na doo ngapi?
Nilikuwa na 700 brother, lakini simu ndo alifollow kapata, lakini pesa hakuiona. Mungu aliwafunika macho.
Mm.
Bro, walikuumiza mbaya.
Ikanyagwa mateke na imagine watu wanapita pale wanaambia jamaa wanaibia watoto. Ah, jamaa sema unaitwa nani mwizi? Mateke unakanyagwa, lakini brother
Hey, na huyo demu ambaye alikuwa nao pia alikuwa anaangalia tu.
hiyo mpaka mtoto yako pale mahali hata watu wakipita pale wanasema ai, ni ukweli bwana. Jamaa kama wanajuana.
Hey, hey.
Eh.
Alafu uliripoti polisi.
Ah, bro bwana, niletea Mwenyezi Mungu ndugu yangu.
Ah.
Unajua vitu vingine kaka, tusiwestie Mungu time. Yaani vitu ambavyo unaweza deal nazo hapa duniani,
Aha.
Deal nazo.
deal nazo hapa duniani.
Aha.
Mimi ningekuwa wewe siku ningewapiga vibaya sana, na kama wako mfano labda walinizidi nguvu, ah kaka ningewaroga.
Ukiwaroga.
Ah, ningewaroga bro.
Bili bwana siongea bwana, kitu imefanya mpaka saa hizi sijaisahau na ili kanifunza funzo nikasema kuliko nipite mablock, nipite mabarabara ndio siwezi jua, afadhali nipande pikipiki mimi nyumbani.
Bro, kwani wewe una miaka mingapi?
Bro bwana, mimi ni mtu wa 43 years brother.
43 years Gen Z wanakusumbua hivyo kaka, ama ulionea tu huruma?
Hawa jamaa bwana bro, sasa usijaribu kuongea kitu bwana Billy bwana.
Ah bro, mimi hata watu tano wanilemei bro.
Eh.
Kaka, unajua bro, like sorry about what you went through, lakini kuna zile tactics ambao ulifunzwa.
Eh.
Hata zile za kuona kwa movie bro, hukuweza kupiga karate za movie.
Bili mia sikudanganye ndugu yangu, kwa sababu
Na We bara.
Hapa nakuchochea nakwambia ho upigane nini, watu watano ndugu yangu watakumaliza tu, haina haja. Mimi Bili Mia kuna siku tuko pale Pirates tumeanza vita na walevi, alikimbia huyu.
Yeah.
Acha uongo bwana.
Sasa asikudanganye hapa eti watu watano hawamshtui. Hii ni ya redio ndugu yangu, mimi nakwambia ukweli. Akatuacha mimi na ndugu yangu Eliakim Mwachoni tukipambana na walevi huko Pirates. Kwa hiyo
Sawa Bili bana.
Bwana, pole sana bosi wangu yani.
Sawa ndugu yangu bana.
Haya bwana.
Asante pia bana.
Bwana, the thing is mimi wazazi wangu walinifunza usikubali kuonewa.
kwamba
Don't accept kuonewa.
Kizungu
Don't accept mediocrity.
don't accept to be seen.
Yani like Buddha alikuwa anatuambia, I gave birth to men. I brought forth men. Men who can protect themselves and their sisters. Unajua sisi tumezaliwa wanne. Mimi ndio firstborn, brother.
Wanaume wawili na mademu wawili.
Mimi alafu brother.
Neri.
Alafu sasa sisi ilikuwa to protect watu wa kike.
Kina Dorcas.
So like mwanaume ni poa sana kuweza kujitetea. Yani usikubali tu mediocrity. Mimi hata watu wangu pale nyumbani, kuna mmoja alijitokeza alikuwa na bully watoi pale nyumbani sana kwenye mtaa, kwenye estate. So ilikuwa kila kidogo anakuja anaripoti, bwana nimefanywa hivi na hivi. Kaambia angalia, ngumi inakunjwa hivi, unarusha hivi. Akatumia tumbo langu kutrain, piga, nikalikaza hivi. Tua tua, nikamwambia yes, that's how you throw a punch. So the next time amekuja kukubully, give him 3 chances only. The fourth time piga yeye hapa mahali. Bro, kapita siku ya pili. Siku ya tatu amekuja mama na huyo bully analia. Oh, mbona kijana kabia kijana? Nikamwambia hebu akueleze amefanya huu nini. Hata kama si unakuja kwa wazazi. Amekuja kwa kuripoti mara ngapi? Alikuja lakini sasa nikantangoa na kijana. Nikamwambia sasa hiyo ndio funzo wa kijana ambaye anabully watu mtaani. From that day that boy stopped being a bully. So mwanaume mfundishe akiwa mdogo kwamba inafaa ujitetee. Na ikiwezekana peleka mke wako na watoto wako karate school. Bro, hii si jokes. Like when you are not there pia waweze kujitetea. Guys, unajua?
Bro, cheki.
Guys.
Fanye tukue tu realistic sasa.
Yeah, like Bro,
We umeanza ma movie sasa.
Yani
Umeanza
mimi watoi wangu wa kwenye blue belt.
Karate Kids.
Yes. Na wamefundishwa patience, wamefundishwa mambo yote. Because you know, wakati ambapo umefika black belt, we ni lethal weapon. Like me, mahali nipo, mi ni lethal weapon. I'm a lethal weapon. I'm not even allowed to fight by the government of Kenya. Lakini kisikudanganye kitu kwamba univamie. I am a lethal weapon.
I think mimi ni mtu ambaye I come from a different school of thought.
Naam.
Mimi na believe saizi watu wanapigana matumbo yao.
Naam.
Yaani mambo ya watu kupigana ni mambo ya zamani.
True story.
The only thing I can do, given authority by the government of Kenya, I can only own a firearm. That will be enough to protect me, myself and I and my family.
Pigo tena zaidi.
Lakini mambo eti tupigane sahi, mi nitaangalia portfolio yangu imeongezeka na milioni ngapi ama nitaanza vita. Wewe ukikuja vibaya ujue tutakuzika.
Na kwa mfano saizi ambao huja acquire bunduki, alafu watu wakujie tu vibaya tu hata kudhuru wewe na familia yako, utachukua hatua gani?
Mara ya mwisho niliona nikipigana. Waambie.
Msikizaji, Baruch alifura kama pafada.
Mimi si mwanadamu wa kawaida. Mimi ni mnyama. Sasa uzuri
Alipigwa ama kupigwa?
Alifura kama pafada. Hey bro.
Nasemaje, wengine wetu ni wanyama. Wewe usijidanganye ukataka vita.
Ukipata mahali na hii.
Njoo tukulipe, si ya kusahau.